Naam, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ametoa maelezo thabiti kwa katibu mpya wa kudumu katika masuala ya vijana nchini, akimtaka kurekebisha na kuboresha huduma ya vijana nchini. Daktari Francis Otieno Owino ndiye ameteuliwa katika wizara hiyo ya NYS.
Rais alisema NYS haikulenga kamwe kuwa mrija wa kutayarisha wachache ila kuwatia nguvu na kubadilisha maisha ya wengi. Kiongozi wa nchi alimwamuru katibu huyo mpya wa kudumu kutatua vikwazo vyote vya kifedha na usimamizi ambavyo vimekuwa vikizuia huduma ya vijana kwa taifa kushindwa kutekeleza majukumu yake. Rais Kenyatta aliyesema haya katika ikulu ya Nairobi ambako alishuhudia kuapishwa kwa Dr. Owino na Bi Esther Koimet ambaye ndiye katibu mpya wa kudumu wa uchukuzi. Mapema leo Rais Kenyatta aliongoza mkutano wa baraza la mawaziri ambao uliidhinisha kufanyiwa marekebisho kwa huduma ya NYS ili kuiwezesha kukabiliana vilivyo na changamoto za usimamizi na utendakazi ambazo zimeikumba huduma hiyo siku za hivi punde.
With the NYS. It is my hope that with you there and knowing the issues and the problems that have been there, that we are going to resolve those particular problems and restore a program that has made a great contribution to a good number of young people in this country. That was its intention. Its intention was not to enrich a few people. It was to change the lives of young people in this country.
Muhimu kati mapendekezo hayo ni kubuniwa kwa bodi ya uangalizi ambayo itaifanya NYS kuwa kama kampuni huku ikiwa na mkurugenzi mkuu kama afisa mkuu mtendaji. Baraza la mawaziri pia liliidhinisha kulainishwa kwa shughuli za usimamizi wa ununuzi wa bidhaa, marekebisho katika vitengo vya bajeti na ukaguzi wa hesabu wa ndani. Naibu wa Rais William Ruto pia alihudhuria hafla hiyo ya kuapishwa kwa makatibu wa kudumu.